Wamefanya vizuri kutuangalia, hicho ndio kitu cha kwanza, na kitu cha pili.
Kama mnavyojua na kama mnavyofahamu, tupo mtaa kwa mtaa, haswa upande wa Warundi kambini Nyarugusu. Leo tumeamua kutembelea upande wa Warundi na kuna mwana ambaye tunaenda kupiga naye mastori, atakuja kujitambulisha huko mbeleni. Kama tulivyowaahidi, ni moja kati ya TV online ambazo zinakuja kusababisha kuweza kuinua vipaji haswa upande wa Warundi na humu kambini Nyarugusu nzima. Ni bwana, mambo vipi?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Upo?
Nipo kabisa.
Harakati zinaenda au si?
Bana, full fresh. Eh,
Wana wa mtando unasikia Jah bless.
yeah.
Wewe unasemaje?
Ah, fresh tu.
Wadau wa TKTV wanataka kukufahamu kwa majina na wanajua unajishughulisha na kazi gani.
Ah, mimi kwa majina ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Irankunda Leonce, lakini mtaani wananiita Kiringo.
Kiringo.
Yeah.
Yaani kutoka kwa majina ya wazazi yake Irankunda Leonce anakuja kama Kiringo. Sasa leo Kiringo, watu wa TKTV wanataka kukufahamu. Unajishughulisha na shughuli gani ama na harakati gani? Na katika hizo harakati zako zinaendaje, wewe unaonaje?
Ah, Kiringo napenda niwatangazie kwamba Kiringo ni mtu ambaye mwanzo kwanza alikuwa anataka kujishughulisha na mambo ya muziki, lakini ghafla ikabadilika kaenda kwenye mpira. Yaani imekuwa kama vile ile ya nani ya Konde Boy, ile kauli ya Konde Boy alipoanza kusema eti ndoto yangu ilikuwa ya kucheza mpira, ghafla ikahamia kwenye muziki. Na
Kwa hiyo ndoto yako ilikuwa ni muziki, ghafla ikahamia kwenye mambo yamepishana.
kwenye mpira ya vitu kama hivyo.
Kama anavyowaambia na kama anavyowaambia kila siku siku zote, TKTV inazidi kuwaletea vipaji hasa upande wa Warundi. Ni bwana, mtaani kuna mambo na dunia ina mambo. Sogea karibu ya TKTV YouTube uweze kujijulia na kufahamu vipaji vingi ambavyo vipo, lakini vimekaa kutokana na uwezo ambavyo havina, lakini vipo vingi. Ni bwana, upande wa Warundi sana wanazungumzia kuhusu mambo ya kupata wadhamini, ndio kitu ambacho kinawafelisha, ndio na kitu ndio sababu inayosababisha vijana wengi wa huu upande wa Warundi waendelee kuwa chini kimaendeleo ama kwa vipaji vyao, hasa kuhusiana na haya mambo ya management ama masapota. Vipi wewe hilo swala unaichukuaje na ulionaje? Na wewe ni moja kati ya sababu unazoziona au kuna sababu zingine wewe unaziona kama Kiringo?
Mimi kama Kiringo kweli hapo unaposema hivyo kwamba watu vipaji vyao siku hizi haviinuki kutokana na wadhamini ama watu ambao wanaweza kuwasupport hilo lenyewe. Watu wengi tuna ndoto kabisa na tena tunatamani kufika mbali, lakini kutokana tumekosa na watu wa kutusapoti, ndio manake hatuko tunasonga mbele.
Kwa hiyo nafikiri mtu akipata wawekezaji ama wenye mitaji wakaunga mkono na kuweza kuwapush, kuna sehemu ambayo mnaweza mkafikisha vipaji vyenu pia vikaja kusaidia wa nyuma na familia zenu.
Sure kabisa.
Wewe timu gani? Shabiki ya timu gani?
Kwenye bara ya Ulaya mimi ni Barcelona, huku Tanzania ni Young Africans.
Huku Tanzania? Ah, kumbe jamani Yanga. Kwa wana Yanga nadhani hapo umetupata 5 kwa 5, tupo tunapiga story na maneno wa Yanga. Kwanza wana wa Yanga, dondesheni comment msupport maneno, na kama mnavyojua kama mlivyosikia ana kipaji na anahitaji support. Ghafla kwanza ndoto yake ilikuwa ni kufanya muziki, ila akaona muziki support hamna, kamua kuhamia kwenye mpira. Na Ulaya mnampata kwa Barcelona, mnampata 5 kwa 5. Sasa ndugu yangu, wewe ukiwa kwenye uwanja ama ukiwa na wenzako uwanjani, unapenda kucheza namba gani?
Mimi nacheza namba 11 pale. Nikiwa pale nageuza mguu wa kulia kushoto, hapo natia ndani.
Kwa nataka kusema kwamba Kiringo kwa miguu yote ni bingwa kabisa. Wewe ni moto wa kuotea mbali.
Kuhusiana na hilo hamna noma. Mimi mpira
Hivi timu ya kambini ambayo ikikupa mkataba huwezi ukaukataa
kama hodari.
kama Hodari. Kwa hiyo ndoto ya Kiringo ni kuchezea Hodari tu ama na zingine anaweza akachezea, lakini mkataba ukitoka Hodari hawezi akaukataa.
Ina maana mkataba ukitoka hodari siwezi nikaukataa, lakini pia natamani nifike mbali zaidi, maana zipo timu ambazo zipo juu ya hodari. Natamani na zenyewe kuzichezea.
Ni bwana Kiringo, unajua mikataba ni mikataba ambayo inakuwaga na masharti mengi ama mambo mengi ya kusani na kukubali, ukasema nakuja kusani na au naenda kwenye mikono ya mtu kwa haya makubaliano. Mkataba gani ambao ni maneno gani au masharti gani anaweza kawa yupo kwenye mkataba ukasoma ukasema kwa kuwa Haya masharti ama kwenye mkataba siwezi nikausaini. Kwako wewe.
Hicho kwanza vinategemeana. Kuna mtu anaweza akakusainisha mkataba ambao una wa miaka mingi. Kama mimi siwezi nikasaini mkataba zaidi ya miaka 3, unaona ikishazidi kwa sababu ni kwa nini kwanza? Kwa sababu miaka mingi ndio inaleta mazoea kwenye nani, kwenye timu, hapo na kipaji chako kinaonekana jinsi kinaenda kuyumba hivi, kinaenda kuyumba. Kwa hiyo
Sababu ushazoeleka nakuwa ni mtu wa pale pale muda wote.
Vinatakiwa uchange area ya vitu kama hivyo, ndio inakuwa na soko zaidi na kipaji, ndio unakutana na wana ambao wana ujuzi kabisa na wewe unawaiga.
Hivi changamoto ambayo Kiringo ashawahi kukutana nayo kwenye maisha yake mpaka sasa hawezi akaja kusahau?
Kiringo alishawahi kukutana na mambo mengi sana, hasa tukiongelea mpira. Mpira ni kazi ambayo ina changamoto nyingi sana. Unaweza ukacheza mbili tatu ukakuta umevunjika. Kwa hiyo na hiyo imeshawahi kutokea kwangu.
Na hawezi kaisahau.
Na siwezi nikaisahau, maana maumivu yanauma sana, hasa unapovunjika mguu.
Kiringo kwa huu muda anachezea timu gani? Hasa upande huu wa Warundi.
Mimi sijakuwa na bahati ya kucheza hivi, lakini ni mshabiki, lakini natamani tena pia kucheza. Ya
Huu mkambini wewe ni mshabiki wa timu gani?
Hodari hiyo hiyo.
Hodari ile ambayo ndoto yako.
Hiyo hiyo.
Kwa nini Hodari?
Hodari kwa sababu naona ndo wanajua mambo.
Sasa Hodari ni ule upande wa Warundi. Twende basi upande wa Kongo hata kidogo. Hata kama haiwezi kafika 50% nini, lakini usema hii timu upande wa Kongo naikubali.
Bilombe ile, Bilombe ile.
Kwa nini umechagua Bilombe?
Bilombe najua kucheza na upiga mwingi sana ise.
Bro, Bilombe ni mabingwa. Tuachane nao mabingwa sasa. Zile ambazo unaona ni za new generation za huu muda. Unaona zipo zinacharuka charuka. Wewe ipi? Uizungumzie, anasema hii naikubali. Tukitoa Bilombe, tukitoa Diwani, tukitoa hizi ambazo zote zinajulikana. Nyingine timu ambayo unaweza kusema mimi hii kweli. Tukitoka kwa Bilombe upande wa Kongo na tukatoka kwa Diwani upande wa Kongo, mimi nakuja kwa hii timu.
Ina maana hapo nikipishana kidogo na Bilombe naenda Alliance.
Haya.
Pale pale.
Bwana Kiringo kama mnavyomsikia ni kijana mwenye kipaji, kijana ambaye anacheza mpira, anahitaji support, anahitaji kuinuliwa, anahitaji watu wa kumshika mkono. Bwana, haya maisha yana changamoto nyingi, hasa kwa vijana sisi ambao tunakuwaga na ndoto na vipaji ambavyo tunataka kuviinua na kuweza kufika mbali tukipitia vile vipaji vyetu. Vipi kwanza nyumbani, background, wazazi, dingi ama bibi mkubwa anasemaje, ama madogo zao wakubwa wako wana kitani wanachukuaje kipaji chako hivi, au comments zao nini, feedback zile, Kiringo amefanya hiki, wana wanaongea hivi, hawa ndio vile vile kibishibishi, wana mtaa wanasema yule hatafika mbali, yule Kiringo mwenetu hawezi kwenda mbali, yule Leons ni wa hapa hapa. Au kuna blessings zingine zinatokaga background nyuma, wanasema mwanangu kazana. Ushawahi kukutana nazo ama ndo bado unakaziwa kaziwa hata wala watu wa nyumbani?
Unajua mtu akianza mambo yake watu wanaanza kumwambia wewe hautafika mbali, wanaenda kukubali wakati unafika mbali. Yani sema tu nyumbani hilo swala la kucheza mpira wanaichukulia sawa, lakini mtaani wananiona mimi sifai, lakini najua kwamba ipo siku dada Tabresi.
Kiringo alisoma mpaka fungapi?
Alisoma Form 4.
Sasa kijana kama wewe una elimu ya kutosha kabisa na una kipaji, lakini bado unaona hakitaki kusonga mbele, wala haoni pa kuanzia, haoni wanaokushika mkono. Si kuna muda kweli ushawahi kufika wewe mwenyewe unajikatia tamaa bado, au bado unakuaga na ule moyo wa kusema Kiringo wewe pambana, ipo siku yako. Na mifano inakuja nasema kuna fulani walianza kama mimi, walianza anzia hapa hapa, ila kwa sasa wapo hivi na mimi naweza uenda siku.
Kwenye ndoto zako. Ndio maana yake nakwambia unatakiwa kupambana bila kukata tamaa, maana unaweza ukafika hatua ya kufanikisha zile ndoto zako. Sasa ukikata tamaa unakuta unaishia njiani. Vitu kama hivyo.
Na wengi waga wanasema pale unapodhamiria kufanya kitu ama unapotaka kufika sehemu fulani na ikafika ile stage ya kusema kwamba moyo unagoma, anasema mimi nataka niishie hapa, nimeshindwa kweli. Wengi wanadhani na wanasema kwamba ndio muda ule ule sasa wa mafanikio. Pale ukikaza tu kidogo ni kamlima unapanda, ukishuka tayari mafanikio unayakuta. Unadhani huo msemo ni kweli na wewe unakujenga kiaje kwenye shughuli zako ama harakati zako za kila siku?
Huo msemo ni sawa. Unajua ngazi ya kwanza ndio inakuwa ni kubwa zaidi. Ukishainua mguu kuelekea ngazi ya pili inakuwa rahisi sana. Hapo sasa wakukosea kabisa. Pale unapokuwa na shida nyingi sana hasa kikazi, shida nyingi za kikazi, ujue pale unakaribia kutoboa. Ukimsaidia mwenzako na wewe utakuwa umewekeza.
Utakuwa umewekeza. Vitu vitano ambavyo Kiringo hapendi Akivifanyiwa na wana ama akiona watu wanafanya vinamboa.
Vitu ambavyo vinaweza kuniboa haraka haraka, cha kwanza ni nani, naweza kusema ni dharau. Dharau, nikisikia mtu ananidharau inaniuma sana, sema tu sina budi. Kwa hiyo kitu cha pili ni kutokatishwa tamaa.
Cha pili,
Yaani ukileta maneno ya kunikatisha tamaa, unaniuzi sana na nafikia hatua natamani nikupige, sema tu hamna jinsi.
huyo mtu anakuwa amekuuza. Cha tatu,
Cha tatu ni watu wanapenda kugombana. Mimi sitaki mtu wa kugombana yani.
yaani Kiringo sio mtu wa ugomvi.
Hamna, mimi sitaki ugomvi. Ukileta ugomvi kwangu eti tugombane, tufanye nini? Inaniuma sana.
Yaani mbele ya Kiringo kuliko kuleta ugomvi, leta mchongo usikilizike, muone tunapangaje hapa, tunaweza tukatoboaje ama tukafanikishaje.
Really.
Kitu cha nne,
Kitu cha nne mimi ambacho sipendi kabisa maishani mwangu, sipendi kuongelewa kiunafiki. Mtu anakuongelea vizuri, kumbe moyoni mwake
ana unafiki, ana ile ya kukunja roho.
kuna kitu fulani kipo ndani yani.
Hiyo Kiringo inamboa.
Inaniuma sana aisee.
Haikai sawa kabisa.
Nikija kukugundua, kinanuka.
Mnapishana kushoto kulia.
Tunapishana.
Cha tano,
Cha tano kabisa, kitu ambacho sipendi kuwa napenda kwenye maisha yangu, sipendi mtu aniseme kwa kunisifia sana, hata kama nimepata
Hata kama umetenda wema gani ama umepatia kitu.
nimepatia kitu, sitaki uniseme sana sana, uzidishe sifa, na sifa zenyewe zinaua.
Kifupi hapendi sifa, unapenda sifa lakini sio nyingi.
Sio nyingi sana, maana sifa zenyewe zinaua.
Zinaua.
Kabisa.
Mfano wewe ukipewa sifa nyingi useme mimi Kiringo nikipewa sifa nyingi zinaweza zikaniuia kwa huu upande, mfano.
Mfano hapa unaona kama vile nilivyowaambia, mimi ni mchezaji wa mpira. Haswa ninapokuwa uwanjani, nikisikia sifa zinazidi naweza nikacheza utoporo, cross nyingi, afu kakuta niko naharibu mpira.
Au si?
Kwa hiyo sifa nyingi hazitakiwi.
Iwana kama sifa nyingi mnawewe, kama nyinyi ni watu wa sifa nyingi kwa Kiringo msizidishe. Mpe zile ambazo anastahili, msizidishe kipimo, anaweza kaharibu vya utamu akavifanya vya uchungu ama vya uchungu akavifanya vya utamu. Bwana, mambo ni noma mtaani, kuna vipaji na dunia ina mambo. Kama nilivyowaambia, huu upande wa Warundi umejaa vijana ambao wana vipaji vingi. Sema nyinyi wamekosa support, na nyinyi mnaofuatilia TKTV wasapoti vijana, wapo wengi. Jana niliongea na mwenye mziki na leo nipo naongea na kijana mwenye kipaji cha kucheza mpira. Kesho sidhani nitakutana na nani, ila wapo vingi, na kama nilivyowaambia TKTV tupo kwa ajili ya kuweza kuinua upande wa vijana wenye vipaji hasa humu kambini Nyarugusu. Bwana, mambo ni noma, ni hatari lakini salama. Kiringo, neno moja kwa watu ambao wanafuatilia TKTV.
Neno moja ambao naweza nikawapa, natamani sana waendelee kutusapoti na wasapoti hii TV yetu, maana ni TV ambayo inajihusisha
Na vijana,
na vijana hasa wale wana vipaji wamekosa namna ya kuviweka hadharani. Natamani wafuatilie, watoe sapoti, vitu kama hivyo.
Watu ambao watakuja kuangalia hiki kipindi cha Kiringo amefanya na TKTV, unawaambia kitu gani hasa kwa upande wako wewe?
Mimi kwa upande wangu nawaambia cha kwanza wamefanya vizuri kutuangalia, hicho ndo kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, kama wana uwezo wanaweza kutusapoti haswa mimi kama mimi wanaweza wakanisapoti kuhusiana na mambo ya mpira, wakaniweka sehemu ambapo sijafika ya vitu kama hivyo.
Neno moja la shukrani kwa upande wa timu yote ya TKTV, haswa mimi hapa Wizzy Presenter na mwanangu mnyama GSM nyuma ya kamera na timu yote jumla kwa ya TKTV.
Hapo penyewe siwezi nikaongelea kitu kingine zaidi ya shukrani.
Au si? Bwana, kama mnavyosikia timu ya TKTV Kiringo hapa amefanya naye kipindi, anasema shukrani sana na watu wa mtaa kwa mtaa, supporteni vijana wana vipaji vingi. Na kama tulivyowaadia na kama tulivyowaambia, TKTV tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili ya vijana ambao wana vipaji, ili tuweze kuwainua na kuwaonyesha, kuwafikisha sehemu na kuwafanyisha vipindi, watazamaji muweze kujichagulia. Je, huu ni wa kusapotiwa au la? Wewe unasemaje? Dondosha comment ili tuweze kujua kwamba upo tayari kumsapoti Kiringo. Bwana, neno moja la kuwaaga wasikilizaji, wafuatwaji na kuaga timu yote ya TKTV.
Bana, God bless you, nawapendaga sana.
Kiringo anapendaga sana, sisi tunapenda sana. Bwana, ilikuwa ni TKTV, kwenye mic nilikuwa ni mimi Wizzy Presenter, Bende Kame alikuwa ni GSM Mnyama. Bye bye.